Sakata la Azizi Ki kwa maneno yanayoendelea huko social media.
Sakata la Azizi Ki limethibitisha na linaendelea kuthibitisha kwamba aidha ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, tuna watu wanaouelezea mpira na hawauelewi huo mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tumetoa taarifa tukawaambia Aziz tumemuuza Wydad Athletic, tuko very clear, lakini tukawaambia kwenye mauzo yake ziko terms za aina mbili, kuna short term na long term. Na hii short term ilikuwa ina trigger kwenda kwenye transfer ya muda mrefu, kwamba walikuwa wanataka muda mfupi, baadaye twende tutrigger kwenye muda mrefu. Na yote hiyo ndugu zanguni, palikuwa pamewekwa issue za fedha. Sitaki kuchimba sana mazungumzo ya timu mbili ilivyokuwa, lakini trigger zote mbili zilikuwa zinahusisha hela, kwamba within time utalipa kiasi hiki, na baada ya hapa ukishindwa kulipa kana muda huu, maana yake automatic mchezaji huyu anarudi wapi? Kwa sababu bado tunamuuza akiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukitrigger muda huu tukaweka pale ni Julai 10, hela yetu ikiwa haijaingia hapa, kwa maana ya kutrigger sasa ile transfer yote kukamilika, hili jambo itakuwa limeshindikana, huyu bwana amerudi. Kwa hiyo cha kwanza tulitrigger hela ya kwanza ambayo tulishapata, tukaweka deadline ikifika Julai 5 mwe mmeshatuandikia kutujibu kwamba ikifika tarehe 10 hii deadline ya hela ishaingia. Kwa hiyo tarehe 5 ilipofika umetuma barua. Sasa nataka nielezee vitu vyote hapa. Kwa kifupi, Stephane Azizi Ki ni mchezaji wa Yanga aliyeuzwa Wydad Athletic. Habari yake tumeshaimaliza. Yaani Azizi Ki aliuzwa Wydad Athletic. Katikati palikuwa pana issue za terms tu hapo kwamba ikifika hapa tuna trigger vipi? Wao wangeshindwa pale kutrigger, maana yake angekuwa amerudi kwenye klabu yetu. Kwa kuwa wameshafanya vitu vingine, Azizi Ki ni mchezaji wa Wydad Athletic.
Ukisalia hapo hapo Ally Kamwe, kwenye chuo chako kama kocha, ligi imemalizika jana kwa maana mchezo wa playoff Fountain wamemaliza. Nataka mtazamo wako kwenye zile tuzo za mchezaji bora, kiungo bora, beki bora, kipa bora.
Kwanza niwapongeze sana Fountain Gate. Sina maana kwamba nawapongeza kwa kumfunga stendi, nawapongeza kwa kuweka sherehe baada ya kubakia ligi kuu. Wakati sisi tunaanzisha hizi sherehe hizi, watu wale wafanyaje fanyaje, tulikuwa tunapewa sifa kwamba mnafanya vitu vya kitotototo, lakini impact yake kibiashara, impact yake kwenye fans engagement ilikuwa haizungumzwi. Na najua kwa nini ilikuwa haizungumzwi, nafahamu, lakini tulikuwa tuna na consistency ya kufanya kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze mahusiano mazuri ya klabu, wanachama na wadhamini waone how big Young Africans tupo, tuna matukio, tukiita watu kwa matukio wanaitika. Safari tukienda kusaini mikataba ya wadhamini hawa, numbers zitaongea, ndio mtaona thamani ya klabu ipanda kwenda juu. Kitu pekee cha kumshauri ndugu yangu Issa Mbuzi, pilau hailiwi saa 2 asubuhi. Nimeona ameweka sherehe ya pilau alafu saa 2 asubuhi, hicho ni kiporo. Yaani unless walikipika jana wanakula kiporo asubuhi. Kama ni pilau waitakiwa wale saa 8 mchana. Sasa kile kwa ndugu zangu wa Fountain Gate, hongereni kwa sherehe, lakini pilau haliliwi asubuhi unless mngeandika sherehe za kiporo. Yaani njoo tule viporo baada ya kufanyaje, ya kubakia ligi kuu. Uwezo njoo tule pilau saa 2 asubuhi. Kuhusu tuzo, zipo kamati maalum za TFF ambazo zinapitia tathmini na kila kitu kuchagua tuzo. Uzuri mimi sio kama mlikuwa mnalijua hili. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo for 2 years. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo for 2 years. Nimeshiriki. Sasa pale ndani kwa weledi hutaki kuzungumza mlikuwa mnafanyaje fanyaje, lakini nimeshiriki mimi kwenye vikao vya kamati ya tuzo miaka 2 mfululizo. Wanavyo vigezo vyao kama kamati ambavyo huwa wanaangalia kutokana na msimu. Na sisi kama club hatutaki kuipangia kamati cha kufanya. Kamati ikiona hakuna mchezaji bora kutoka Yanga, tuta accept 100%, hatutapiga kelele kwa sababu kamati imepewa dhamana hiyo ya kufanya upembuzi wake na ina miongozo yake. Kamati ikiona Yanga inafaa kuwa timu bora, maana si huwa kuna kikosi bora kinatolewa cha msimu, wakiona Yanga inafaa yote ndio kikosi bora, tutasema alhamdulillah. Kwa hiyo kuhusu tuzo, mimi nashauri tuiachie kamati ifanye kazi yake. Sisi Yanga kazi yetu ilikuwa ni kucheza, tumeshacheza, tumeshafika mwisho. Sasa wenye majukumu ya kufanya tathmini wayafanye.
Na ninaamini watakuwa na muda wa kutosha wa kupima, tuzo zije, Watanzania wamjue MVP wa ligi, wamjue sijui kiungo bora, wamjue beki bora, wamjue kipa bora. Tuzo ile ya msemaji inatoka. Maana mara mwisho nakumbuka palikuwa pana hizo discussion kwamba kuna tuzo pia ya msemaji bora wa msimu.
Nafikiri itatoka.
Kama hiyo itakuwa basi sidhani kama hiyo inafaa kujadiliwa. Wachague tu siku na lini na wapi nikachukue tuzo yangu.
Unafikiri unatosha kabisa?
Au wakufanya delivery.
Sio kutosha.
Au wakufanya delivery.
Hapana, wachague tu siku, wapi na saa niende nikachukue tuzo yangu. Sidhani kama nchi hii imeshawahi kushuhudia msemaji bora zaidi ya Ali Shaban Kamwe. Sidhani.
Unajua una kadi ya njano.
Kaka,
Kama ni uwanjani una kadi ya njano.
hata ningekuwa na red card 8, sidhani kama nchi hii imeshawahi kushuhudia msemaji bora wa vilabu kama Ali Shaban Kamwe. Kwa hiyo msimu huu wakitaka kunipa, wakitoa hiyo tuzo hii wasifanyie vikao, watangaze siku, eneo, nishone suti nikachukue tuzo yangu.
Kweli watu wanaweza kukubali wewe ni labda msemaji bora, lakini kwenye category labda watatu wale mnaobaki nafikiri kidogo mnakaribiana nao au wamefanya kufika kwenye level zako.
Sasa ukisema tatu bora, maana yake wawe na vigezo vinavyofanana vya kwangu, ambao kimsingi siwaoni. Nikitazama huku naona tu watu waongo waongo, watu ambao wanapigaga tu propaganda msimu mzima. Nikitazama huku naona tu watu ambao wao kazi yao ni kutamba, muda wa kutambulisha makocha, makocha wakishatambulishwa baadaye huwa wanaanza kulia. Mnaona kuna baadhi ya wasemaji msimu ukianza wanakuwa hodari kutambulisha makocha. Shafika mechi ya 26 wakienda kuhojiwa na waandishi wanaangua vilio kwamba mambo ni magumu. Kwa hiyo kila nikitazama sioni kama kuna mtu anaweza akakompete na mimi kwenye nafasi hiyo. Mimi nimefanya zaidi ya kile ambacho mlikuwa mnakiona kikifanywa kwenye idara za habari. Na hata wanaogawa tuzo ni vyema wakazitembelea idara kama wanakuja kwenye vigezo vya financial. Nyie kwa msimu mmeingiza kiasi gani? Idara hizi toe ripoti. Yaani watu wasima. Unajua kwa mfano mwaka huu nilisikia kuna timu moja imejiandaa kutoa documentary. Nilisikia hizi na nyinyi mashuhuda msifiche. Kuna timu baada ya kufika finali ikasema wanakwenda kutengeneza nini unasema msimu wa kukumbukwa. Nini sio nini season to remember, sio kitu gani wameandika pale. Lakini mpaka sasa hivi sijaona mchakato ule ukiendelea. Kwa hiyo niwaambie tu tunakumbuka na tunaisubiri hiyo documentary ya msimu wa kukumbukwa. Matukio yote yawekwe, mashabiki wao waone. Sisi mwaka wa kwanza tulitoa documentary iliyofanya vizuri sana. Mwaka wa pili tukasimamisha documentary, tukatoa kitabu cha kihistoria. Season hii tena tunakwenda kurelease episode zaidi ya 4 za documentary ya Club Young Africans kwa msimu wa 24-25. Ni msimu ambao tumeugawa kwa episode kwa sababu ulikuwa na mengi ndani yake. Kwenye documentary hii ndugu zanguni, lile sakata zima la hatuchezi lina episode zake. Kuna mambo mlikuwa hamuyaoni huku nje, tulikuwa tunayarekodi, tunayapackage tukiamini msimu ukimalizika Watanzania watajifunza vingi kwenye sakata hili na kujua hatua zilizochukuliwa mpaka maamuzi yakafikiwa. Mtakuja kuona pia maandalizi ya Yanga kwenda kwenye hizi mechi kubwa yalikuwa yanaandaliwa kiasi gani. Lakini pia mtakuja kuona wakati tupo kwenye pre-season tunavyoshiriki Toyota Cup na zile za wale wazungu Augsburg, mtakuja kuona tumeandaa documentary ambayo imekwenda tofauti na msimu wa kwanza ulivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi tutaizindua tu uzinduzi, alafu tutakuwa tunauza kwenye digital watu watazame. Kama unavyoona ile series ya nini ile ya Squid Game ilikuwa inatoka. Kwa hiyo tutakuwa tunaachia moja episode kadhaa, tunaachia nyingine episode, watu waweze kuona, kujifunza na kuenjoy. Ni ndani ya mwezi huu wa 7 tutakamilisha hizo. Ikifika August muda wa CHAN, mtakuwa mnaangalia CHAN huku mnakula series za Club Young Africans kwa maana ya msimu ulivyokuwa. Sisi tumejipanga na tuko kwenye level ya tofauti. Maana unavyoniambia nitafute watu wa kushindana nao, kiukweli siwaoni. Naona tu watu wenzangu ambao wana vyeo vya kuitwa wasemaji, lakini in terms of kazi na utendaji sioni mtu wa kushindana naye kiukweli. Maswali yameisha? Asanteni sana.